Kwa ajili ya hili unataka tufanye hiyo, sifanyi kwa sababu mimi sio mwana wa nuru tena, wa giza tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiondoleshwe katika utakatifu wako na hizi sherehe. Wana wa nuru wa giza wanajua kabisa tunaenda kukutana na wao, na ndio maana huwa wanatualika. Wao ni watu ambao kutoa kwao sio ngumu. Wao ni wakarimu, wao sio wachoyo.
Jaza meza sio ngumu, hata kama imelemewa.
Sisi ndio wachoyo, wao ni wakarimu. Kukupa watakupa, why they will give you whatever you need, ili wakuondoshe katika ule utakatifu.
Funika meza, funika hiyo meza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameloketiwa kwa ajili yako, ili usikue katika hiyo sehemu ambao unajiita mtakatifu. Ameambiwa huyu akifika katika huu mji ni wewe tumekupa mdili na yeye.
Take care, take care.
Kwa hivyo atakapokuja tu, mkaribishe na ukarimu na umpe hiki na kile na kile, na ile presence ya Mungu itakuwa imeondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda katika hizi sherehe, tunapoanza kusherekea, kwa sababu ninajua hata katika hii nyumba tutaanza kuona sherehe. Unapoenda katika hilo kundi, enda na neno la Mungu, uambie kwanza tunanena ili neno kidogo, na tuombe na tuweke sifa, kisha maakuli ni baadaye.
Oh yes.
Maandiko yanasema katika Korintho wa kwanza 8:3, nothing can be increased, hakuna chochote unaweza ongezewa kwa ajili ya chakula, hakuna. Chakula haiwezi kukuongeza chochote, but hili neno litakuongezea. The word will increase you, the word will strengthen you, the word will lift you, the word will give you respect and honor. Hili neno litakufanya ukuwe mtu ambaye ni wa maana. Hiyo chakula haiwezi kufanya kitu ya maana, itakutia aibu tu. Wewe wakiondoka waache wakikusema, lakini hili neno ukilinena, nataka nikuambie, wataachwa wakikuheshimu. Hata katika hizo sherehe hawataikuita tena kama hawatabadilika, lakini wakibadilika watakuwa wanakuita kwa ajili ya kile uliwapa, because of whatever you offered them. Watu wakasema tuite huyo dada tena, tuite huyu ndugu tena, hata hii kundi tumeanzisha tumuite, ili yao anatuongoza, ili yao anatuambia, anatuelekeza. Hey, akija atatupa mawaidha ambayo ni mema, mawaidha ambayo ni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchana wa leo tunapoenda, huu mwezi ni mwezi mbaya, sio mwezi mzuri, hakuangi mzuri kwa Wakristo. Wengi wataondoka na tukirudi tutarudi tukiwa tofauti, hata wengine tukiwa na haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ambayo tulitenda ambayo hayakupendeza Mungu, mambo ambayo hayakufanya mbingu ifurahie. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu muovu amepanga na amelocate. Shetani usione kama sio mjanja, ni mjanja, simsifu, lakini najua ni mjanja. Yeye ameplan na ukitaka ulize, kuna mtu aliondoka last year akiwa mwema, lakini alipokuwa akirudi alirudi na haya, hata akaondoka katika uwepo wa Mungu kwa yale mambo ambayo alikutana nayo na yale mambo alifanyiwa na watu wa giza. Kwa hivyo sisi kama wana wa nuru, ni sisi tutaenda kuwabadilisha katika huu mwaka, ni sisi tutaenda kuwabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawatatubadilisha tena. Hizo miaka wamebadilisha wengi wetu, lakini this round we are going to change them. Kwa sababu tu hatutaenda hivyo wametuzoea, tutaenda tukiwa tofauti. Ni sisi tutakuwa wakarimu kwa wao, kuwaambia kujeni, ili wakija tuwaondoshe katika hizo sehemu za giza na tuwalete katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio tutakaowashika. Hizo miaka ndio wametushika na wakatutendea mauovu. Na wakaja wakisema ona ana hao wana wa nuru ambao hawana chochote, kila mwaka ni sisi tunawafanyia hii. Huu mwaka ni wetu, tuwafanyie ili waweze kubadilika na wajue Kristo ni Mungu, kwa kuwa yeye ni wa kuheshimiwa. Maandiko inasema ya kwamba he is a faithful God. Yeye ni mwaminifu kwa wateule wake. Na akasema ya kwamba huwa anachekelea wale ambao ni waovu. Katika Psalms 37 kuna mstari wapo wa 30 anasema hivi, anaua anachekelea mtu muovu. Hao tutawaacha mbingu ikiwachekelea, kwa sababu tutakuwa tumewashinda katika huu mwaka, hawatatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na hii ibada, nashukuru Mungu kwa sababu ni siku ya saba tukiwa chini ya kunena kwa Mungu, tukiwa tumekutana. Andiko nasema kuna mstari hapo katika hiyo First Thessalonians mstari wa 8 unasema ya kwamba pale chini kidogo inasema ya kwamba as we do, vile tunavyofanya kuleta mawazo pamoja, kusaidiana kwa hili neno, tuzidi hivi.
Hivyo hivyo, na tusichoke, tusije tukachoka. Usichoke kwa ajili ya mwenzako, mshike mkono. Ukiona anateleza, usikubali aanguke, mshike kabla hajaanguka na umuinue, ili hii safari tuendelee pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu leo Wakristo wengi, wakati unapoanguka, wengine wanatuchekelea, wanatuondokea, wengine wanaona haya, wacha aende, alikuwa anajifuna, alikuwa anasimama ananena. No, this is not the life of the holiness. Au ni wana wa giza ndio wanafaa wakae hivyo. Sisi wa nuru na mkaba tushikane mkono, tuinuane, tushikane, tupeane mawaidha,